La historia kwa upande wa Kazimzumbwi, Mheshimiwa anakata utepe. Ni furaha iliyoje, ni furaha iliyoje. Kamera, waandishi wa habari mbalimbali wako maeneo wa ngazi ya kitaifa yuko hapa viwanja vya Kazimzumbwi, na yeye akiungana na wana Kazimzumbwi kuzindua ofisi hii ya kata.
Karibu. Mwenyekiti wa kata, karibu sasa. Ukasi kwa yule tukate na hapo. Haya. Ufunguo uko wapi sasa? Funguo wapi? Ah, subiri basi kwanza tukate afu tufungue. Subiri kidogo na wazuia hao.
Mheshimiwa anakata utepe wa vigelegele.
Nani ambaye hajapata? Ah, huyu hapa ndio mdogo. Lakini kadi zao za Chama cha Mapinduzi wanajua kabisa mioyo yao imeshaondoka kwenye Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya ugumu wa maisha wanaosababishiwa na hao hao Chama cha Mapinduzi. Hiyo, bila ya kujali una kadi ya chama gani, bila ya kujali wewe ni wa itikadi gani, mimi niwasalimie asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninawashukuruni sana wakazi wa Kazimzumbwi kwa kuona umuhimu wa kuwa na ofisi ya Chadema. Lakini niwaombe tu kwamba ofisi hii haitokuwa na thamani yoyote kama haitotumika kueneza neno la tumaini kwa kila mwananchi na mkazi wa Kazimzumbwi. Ofisi hii itumike kama kitovu cha fukuto kubwa la kuwatayarisha wakazi wa kata ya Kazimzumbwi kuelekea kuikomboa kata hii kutoka mikononi mwa Chama cha Mapinduzi, na iwe kata baada ya uchaguzi mkuu itakayoongozwa na Ukawa. Lakini jambo la msingi, ndugu zangu wananchi, lazima mjue, tunapozungumza Ukawa hakuna chama kinachoitwa Ukawa, bali Ukawa ni falsafa tu, labda tunaweza tukaita au tunaweza tukaita jambo ni neno linalotuunganisha vyama vinne vilivyoamua kufanya kazi kwa pamoja. Chadema inabaki pale pale, CUF inabaki pale pale, NCCR Mageuzi inabaki pale pale, NLD inabaki pale pale. Lakini lazima kuwepo na neno linalowaunganisha watu. Ndio maana hata mwanaume na mwanamke wanapofunga ndoa wanaunganishwa na neno moja. Uhusiano wao unaitwa nini? Ndoa. Kwa uhusiano wao unaitwa ndoa. Haumaanishi kwamba mwanaume kafuta jina lake na kabila lake na mwanamke kafuta jina lake na kabila lake. Wanabakia kuwa kila mmoja na jina lake na kabila lake, lakini wanaunganishwa na kitu kinachoitwa ndoa, na ndivyo tunavyounganishwa Ukawa. Ukawa ni jambo linalotuunganisha vyama vinne katika kuhakikisha tunamkomboa Mtanzania. Na ofisi hii ya kata ya Chadema ya Kazimzumbwi itumike kama kitovu sasa cha kupenyeza neno la matumaini kwa kila mkazi wa Kazimzumbwi ajitambue, tuwaelimishe. Hata wa Chama cha Mapinduzi tuwaelimishe, tusiwapige, tusiwashurutishe, tuwaelimishe. Mwanadamu anapoelewa, mwenye masikio, mwenye na akili timamu huelewa. Kama huna maji kwa zaidi ya miaka 50 leo Kazimzumbwi, nikija nikikuelewesha kwa nini huna maji utaelewa. Tuwaunganishe Watanzania wote wa Kazimzumbwi kwa pamoja. Tunahitaji kumkomboa hata yule mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye naye ana maisha magumu kama walivyo wanachama wa vyama vingine ikiwemo Chadema. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba nitakapoitembelea tena ofisi hii nitaikuta ina wanachama wa kutosha, na sio wanachama wa kadi, wanachama wa mioyo yao na nafsi zao, wakitambua nini Chadema tunapigania, nini Chadema tunakisimamia na nini Chadema tunakihitaji kwa watu wa Kazimzumbwi. Sawa sawa jamani? Isiwe ofisi ya pambo, Haifunguliwi, na hiyo ofisi ya kukusanya matatizo na kero za wananchi muweze kuzileta Chadema kwenye ofisi ya kanda, kanda wazilete makao makuu, makao makuu tuzipeleke bungeni. Tunajua mna wabunge ambao hawawasemei, lakini leteni kero zenu hapa, tutazipeleka bungeni, tutawasemea, kwa sababu wabunge wa Chadema ni wabunge wa taifa, wabunge wa Chadema ni wabunge wa Tanzania wote. Tunahitaji kuwa na mustakabali mpya na ulio mwema, wenye heshima, wenye staha, wenye kueleweka chini ya serikali ya Ukawa. Sawa sawa jamani? Mimi nawatakia kila la heri na naendelea kuwashukuru sana.
People.
Sawa.